Mtazamaji wa Only Hope TV, hapa ni kisiwani Mafia na hapa tuko katika viwanja vya Kilindoni. Pembeni yangu kuna mzee ambaye ataenda kujitambulisha majina yake na huduma yake kwenye hii kampeni ya Only Hope, tumaini pekee hapa Mafia. Karibu.
Ndugu mtangazaji, mimi naitwa Benjamin David Moto, ni mwenyekiti wa kwaya ya Walawi ambayo imefuatana na mwinjilisti wetu wa kimataifa Godwin Mujaki. Kwa hapa Mafia naizungumzia hii Only Hope, tumaini pekee, ni kitu kizuri ambayo naona kinaendelea kwa ajili ya kuwafikia jamii ambao watoto wasiojiweza, yatima na wanafunzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana kwa sababu ni huduma inayowafikia jamii moja kwa moja.
Tungependa kuijua hiyo kwaya ya Walawi kwa ufupi.
Ni vizuri kabisa. Kwaya ya Walawi ipo, imekuwa ikitumika na mwinjilisti wetu wa kitaifa na kimataifa katika maeneo mbalimbali, na kama hapo unavyoona inatoa huduma katika uwanja huu wa Kilindoni.
Kwaya yako imefikia album ngapi na mna matarajio gani kuhusu yana na huduma mnaendelea kuitoa?
Kwaya hii ya Walawi ina albamu 3 na sasa hivi tuna albamu ambayo tunategemea kuitoa tarehe 29 mwezi wa 8 2021.
Nini siri ya mafanikio ya kwaya hii hata kufikia kwenye level za kimataifa na kitaifa, kuwa kwaya pendwa inayotazamwa na watu mamilioni ya watu duniani?
Siri kubwa ni maisha matakatifu ya wanakwaya. Tunaishi kama ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo ametuambia tuishi. Kwa hiyo tunaishi kwa maisha matakatifu na tukimtegemea sana Roho Mtakatifu atuongoze katika mipango yote ya kwaya.
Kama wewe mwenyekiti, Roho Mtakatifu alishawahi kupa wimbo gani hasa kwenye hii kwaya ya Walawi?
Wimbo mojawapo ambao upo kwenye albamu hii ambayo tunaenda kuizindua tarehe 29 mwezi wa 8 2021 ni wimbo unasema Nimesumbuka.
Baba, kwaya yako ni kwaya pendwa Tanzania na nje ya mipaka Tanzania na imekuwa ikipata mialiko mingi sana. Je, hiyo kwaya yenu inapatikana kwenye mitandao ya kijamii?
Ndiyo, YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Walawi Kwaya. Albamu yetu imebeba nyimbo 10 na jina la albamu inaitwa Bwana Anasema.
Bwana Anasema ni miongoni mwa wimbo ambao unapendwa na Tanzania na hasa hata watu walioko nje ya Tanzania, unasikika sana masikioni pa Watanzania. Labda tungependa utuimbie tu chorus kidogo kuhusu huyo Bwana Anasema ili kusudi watu waweze kuisikiliza.
Asante. Amebarikiwa mtu yule ambaye amtegemeaye Bwana Mungu siku zote, ambaye Bwana tegemeo lake, ambaye Bwana tumaini lake, ambaye Bwana tegemeo lake, ambaye Bwana tumaini lake.